Vipi baza?
Mwanangu shwari vipi?
Wengine umekuja na umepoa kaka, tatizo nini?
Mwanangu nina mawazo kinoma, yani kuna vitu fulani kwenye kichwa kama vinanichanganya fulani haviko sawa. Sema mwanangu, bora umekuja hapa. Cha msingi unajua ufanyaje?
Ndio.
Hebu mwanangu wewe nipe story. Nipe story yoyote yani ambayo itanifanya mimi nitoke huko kwenye mawazo kidogo niwe fresh mwanangu. Kwa sababu mimi mdogo wangu sina kujua wewe mtu wa story.
Kabisa.
Hebu nipe story mwanangu.
Kuna story moja hii hapa.
Ehe.
Mimi kipindi hiko si nilikuwa dereva.
Eh.
Afu nilikuwa dereva mpenda mademu.
Eh.
Sha siku ile namna gani vipi nikampakia sister wale wa kanisani, si unajua.
Sister wa kanisani au Katoliki?
Eh.
Ehe.
Nimempakia yule dada nini na nini kila basi sio poa anapokuambia mara nikitia gia nimemshika paja.
Nataka muniombee.
Nikitia gia nimemshika kiuno. Mwisho wa siku akaniambia bora Mathayo. Nikamwambia bora Mathayo vipi sijakuelewa.
Ehe.
Bora Mathayo 7 mstari wa 7.
Mm.
Mathayo 7 mstari wa 7.
Eh.
Mimi nikawa sijaelewa.
Mm.
Yule dada mpaka anashuka anapokuambia afu sijaelewa ni mpaka leo sijajua hiyo Mathayo 7 mstari wa 7 inamaanisha nini.
Eh. Kwa akakupa kifungu cha Bible kabisa mwanangu, Mathayo 7 mstari wa 7.
Eti
Kwani inasemaga nini hiyo Mathayo 7 mstari wa 7?
sijajua.
Unajua kuna vitu vingine mdogo wangu.
Ndio.
Pale pale ndio maana wanasema bwana tu tunatembea na Biblia.
Kabisa kabisa.
Tukitembea na Biblia inakuwa uhakika. Mathayo 7 mstari wa 7.
Mathayo 7 mstari wa 7. Eh.
Mathayo 7 mstari wa 7 inasema ombeni nanyi mtapewa.
Aya.
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Oya nimepishana dela mshahara.
Kasongo mbona wewe.
Mdogo wangu kweli, si umefeli wapi?
Songa libala. Oh yeye.
Sijajiongeza siku ile basi ninavyokuambia.
Basi ungeomba tu, ungeomba ungepewa mdogo wangu.
Kasongo mbona wewe.
Ah. Ndio mwanangu mimi story yako nilikuwa najua kabisa itanitoa kwenye mawazo, lakini ndio kwanza imeniongelesha.
Mbona wewe. Mobali nanga.
Mimi nakuacha mwanangu.
Poa kaka, pamoja. Kweli nimekosa vingi rafiki yangu. Da.